Waheshimiwa wananchi, pamoja na ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu, serikali inajipanga kuanzisha vituo vya zana za kilimo kwa kuanzia na mikoa inayozalisha chakula kwa wingi sana, ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma. Kutakuwa na vifaa vyote muhimu vya kilimo na huduma kwa bei ya ruzuku. Lengo letu ni kuongeza tija ya kilimo na kupunguza gharama za kilimo kwa mkulima na kuongeza mauzo yetu nje ya nchi. Jitihada ndogo tulizozifanya katika msimu wa mwaka 2023 zimepandisha mapato ya mazao ya kilimo kutoka dola milioni 800 mwaka 2021 na kufikia dola bilioni 2 mwaka 23/24. Na hii ndiyo sababu tunaweka mkazo mkubwa kwenye sekta ya kilimo, tukijua ni sekta inayorudisha fedha haraka haraka.